Ukipenda unaweza ukasema Kanali mstaafu Mwambapa. Hiki ndio chuma changu hiki. Bwana. Bwana.
On the mic, MC Kato Kisha.
Haya, furaha imetosha hapo sasa. Nachukua nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu wote mlioko humu ndani kwa kufanikisha shughuli hii muhimu ya kumwaga binti yetu. Nawashukuru sana. Kila mtu ajifagirie mwenyewe. Na mimi pamoja na mke wangu kwa uwezo wangu wote, jinsi nilivyofurahi na umati ulivyojaa hivi, tutajitahidi na vijana wangu na kikosi changu hicho, yani tuwahudumie ipasavyo. Nadhani kuhudumia ipasavyo mnafahamu, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tunawashukuru sana. MC amesema kwamba labda pengine sisi tuna lolote la kumwasa huyu binti yetu. Huyu kama mnavyomwona tu, yani tumemlea, huyu mama ndo kamzaa, unaona? Yani tumemzaa wote kwa tafsiri hiyo, si ndio? Si ndio jamani? Sasa saizi nianze kusema oh sijui nini nini nini, nitakuwa nasema uongo, si ndio? Hapa saizi sisi ni yani hapa ni kufurahi, kunywa, kucheza na nini hapo, yani mpaka kieleweke. Na nishaomba kama wataturuhusu mpaka iwe mpaka asubuhi, unaona? Kwa sababu sema upo, afu kesho hamna cha kwenda kazini, hamna cha kwenda nani msikitini au kanisani au jumuiya ipo. Kwa hiyo tunywe kwa furaha. Kwa hiyo sasa mimi ambacho mimi siwezi kuzungumza, labda mama kama na maneno mawili tu kwa uchache kabisa, basi azungumze angalau tu ya kumwaga binti yake, si ndio? Au mama karibu bwana.
Asante bwana. Lete mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli. Lakini mume wangu ameongea vizuri. Nikiongezea nitakuwa naharibu. Ila sasa niongee tu, labda ujue napo ukienda mahali ukitoka hivi hivi inakuwa haipendezi, si ndio? Ukienda mahali ukitoka hivi hivi inakuwa haipendezi. Huyu ni mtoto wetu. Lakini tumeongea naye mengi sana. Alafu aliniambia siku moja, mama, huwa unaongea sana, neno la Mungu linasema hivi, uwe na kiasi. Sasa mimi niongee neno moja tu, moja tu kwa huyu mwanangu. Subi mwanangu. Ninachotaka kukuambia ni hiki tu. Usije ukamwacha Mungu kwa ajili ya chochote. Usije ukamwacha Mungu kwa ajili ya chochote kile. Bali acha chochote mwanangu kwa ajili ya Mungu. Acha chochote kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu chochote hakidumu, kinaisha leo tu. Lakini Mungu ni wa siku zote. Kwa heri mwanangu. Karibu nyumbani.
Hatutaki kuwapotezea muda wenu. Halo nani? Wewe uko wapi nani? Simon. Simon, come here. Umechelewa, push up hapo. 2 3 hapo. Okay, stand up. Tosha, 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 tosha. Tosha, tosha, stand up. No, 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 no. Umepumua pole pole. Maneno mawili dakika moja kumwasa nani? Kumwaga sio kumwasa.
Nakupenda sana dadangu. Naomba ukatuwakilishe vizuri. Malezi uliyopata katika familia yetu, basi ukawe balozi wetu. Usituangushe.
Sawa dadangu? Tunakuaminia.
Gwamaka. Kaa hapa, kaa huku, panga foleni. Gwamaka. Unaona? Mbili. Tosha, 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 tosha. Maneno mawili. Dakika moja. Ya kumwaga.
Halo, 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 halo. Subi mdogo wangu. Baba, nenda kwa mama pale, nenda kwa mama pale. Nikikuuliza leo baba na mama wamekaa miaka mingapi huwezi kunijibu, si ndio? Aya, sasa leo mtoto wao anaagwa. Siombi kikubwa kwako, lakini nataka kwenye ndoa yako wewe ukahakikishe utaalika watu kama hivi, mtoto wako na wewe awe anaagwa kama hivi.
Dr. Simon. Why you? Nakusamehe, nakusamehe. Haya, dakika moja. Nimewahi, dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Mabibi na mabwana, wakubwa shikamoo, na wadogo zangu amjambo. Maneno yangu ni machache sana. Subira, umelelewa katika mazingira mazuri ya adabu na kumheshimu Mungu. Basi naomba utapoenda kwenye hii ndoa yako uendelee kumheshimu Mungu. Wazazi wetu wamejitahidi sana kutulea katika mazingira ya kumheshimu Mungu, basi iwe hivyo. Asante.
Rema Mangesa, where are you?
Mdogo wangu, tumefurahi sana, hongera sana. Tunaomba unapoenda kwenye maisha yako mapya ukamtangulize Mungu katika kila jambo. Asante.
Rema.
Kwanza hongera sana. Nakutakia kila la heri kwenye safari yako mpya. Mungu akakutangulie, Mungu akuongoze. Uwe na ndoa njema na asante kwa kunifungulia njia.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kipekee nina furaha sana kwa siku ya leo ya kumwaga mdogo wangu mpenzi, mtoto pekee wa kike katika familia ya Lieutenant Colonel mstaafu Christopher Mwambapa. Aisee, tutakumbuka sana, ila jambo moja tu, usikusahau nyumbani. Usije ukaenda kule ukanogewa na ugali wa Wasukuma. Hakikisha unakumbuka ndizi zile tunazopigaga nyumbani pale. Njoo tusalimie mara moja, sio mbaya. Lakini mwisho kabisa usisahau slogan zetu mbili pale. Yaani ukiingia kwa mzee Mwambapa, hizo slogan lazima zikae kichwani. Ukilala ukiamka unaziimba. Ya kwanza, trust nothing, suspect everything. Usiamini, tilia kila kitu unachokutana maishani mwako, kitilie mashaka, utafanikiwa. Ya pili, there's no gain without pain. Katika maisha lazima upambane, kuna muda utaumia, kuna muda utakosa hata hela kidogo, lakini muamini Mungu, hakika atatenda. Asante sana.
MC Kato Kisha baby.